Tutakapoongelea hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo, hali ya vita vinavyoendelea kuripotiwa ndani ya maeneo tofauti. Rutshuru, majibizano ya moto yanasikika ndani ya maeneo tofauti. Nitawapa taarifa kamili kuhusu vita hivyo vinavyoendelea kati ya Wazalendo CMC na kundi la waasi wa M23. Ni taarifa tutakapoelekea ndani ya Sud Kivu. Sud Kivu, Generale John Makanaki Kasimbira John alifika Luvungi na kuendelea kupigana na AFC M23, vita ambavyo ana lengo vya kuwafukuza wavamizi wa AFC M23 ndani ya maeneo tofauti Sud Kivu. Ni taarifa tutakapoongelea habari mbalimbali tena tofauti, na waomba kujiabone kama ni mara ya kwanza kabisa unafika kwenye channel yetu, kumbuka kujiabone, kumbuka kupartaje habari hizi ziwafikie wengi. Jiunge nasi ndani ya grupe yetu ya WhatsApp kwa ajili ya kukua anafuata matangazo ya kila wakati. Tuandikie kwenye namba hiyo au guse hapo kwenye titre, utapata linki ambayo iko hapo chini. Ujiunge nasi ukigusa kwenye linki hiyo. Taarifa zetu mbichi ambazo nimewaletea tutazianzia ndani ya Rutshuru kunaposikika milipuko ya silaha nzito na nyepesi ndani ya Mashango, kijiji kama Mudugudu, majibizano ya moto, silaha nzito na nyepesi zinasikika huko, ikiwa ni Wazalendo CMC wanaoongozwa na Generale Autoproclame Domi wanaopigana na kundi la wavamizi wa AFC M23. Mapigano haya ambayo yamezuka upya asubuhi ya leo mapema yamekuja baada ya siku mbili na kalme imeonekana huko. Ni operation ambazo AFC M23 ilikuwa imezianzisha tangu kwanza kwa mwezi huu dhidi ya pozisio ama nyadhifa za hawa wazalendo. Majibizano ya moto yalikuwa yakisikika ndani ya vijiji tofauti, hawa wavamizi wa AFC M23 wakiwasaka wazalendo wa CMC ili kuwatosha ndani ya maeneo tofauti na Rutshuru. Leo Returu imekuwa mache kabisa hatari. Wazalendo nao wamekuja kuanzisha vita dhidi ya nyadhifa za hawa wavamizi wa AFC M23. Mapigano hayo yanayoendelea huko yanaacha raia wengi wanakimbia maeneo yao, maeneo yanabakia kuwa tupo kabisa, hakuna wakaaji, wanakimbilia misituni ili kupata pahali kabisa kwa uficho, yani kujificha vita hivi. Wakati mapigano yanaendelea, raia huwa wanakutana kabisa na mambo mabaya tofauti. Habari zetu kuhusu maeneo hayo ya Rutshuru ni ya kwamba hawa wazalendo CMC ambao wako mvita hapo wanaendelea kuungana na raia ndani ya vita hivi, ni ndani ya maeneo ya Kiseguru Katwiguru, ambapo wakaaji wa maeneo haya walikuja kujiunga na wazalendo kwa ajili ya kupigana vita hivi. Kuungana na wazalendo ndani ya maeneo ya Katwiguru na Kiseguru ni baada ya mauaji ya kikatili ambayo yalifanywa na waasi wa M23 dhidi ya raia munane wakauawa. Ni taarifa ambapo wakaaji hao kabisa walikuwa na hasira kutokana na mauaji hayo, wakaungana na makundi haya ya wazalendo CMC ili kupingana na AFC M23. Ndani ya maeneo ya Kiseguru, AFC M23 imeamka kabisa na iko naelekea ndani ya misitu na mashamba karibu na hapo ili kutafuta hao raia ambao walijiunga na wazalendo eti warudie ndani ya maeneo yao. Wakaaji huko kwa hasira hawapendi wakae na AFC M23, lengo ni kupigana nayo na kuitosha ndani ya maeneo hayo. Hizo ndizo taarifa kuhusu vita vinavyoendelea kati ya wazalendo CMC na AFC M23 ndani ya Rutshuru maeneo hayo. Tukiendelea na habari zetu, tuingie ndani ya Sud Kivu. Jenerali Makanaki Kasimbira John alifika Luvungi ambapo wazalendo hawa yani kikundi chake wako muvita vita kwa ajili ya kulibere Bukavu, maeneo Goma na maeneo yote kabisa ya nchi ya Kongo yanayomilikiwa na AFC M23. Operation hizi ambazo wazalendo wanaziendesha dhidi ya hawa wazalendo wa AFC M23 wakiungana na FARDC na wanajeshi wa Burundi FDNB zinaendelea kukamata hatua nyingine, huku makubaliano ambayo walikuwa wamesinye yakiwa kabisa hayatekelezwi. Pande zote hawafanyi kabisa cessez-le-feu.
Hapa mapigano ambayo Jenerali Makanaki Kasimbira John anaendesha dhidi ya AFC M23, anaendelea pia kutoa wito kwa wakazi wa Bukavu na maeneo ya Goma, vijana wote wenye nguvu kuungana na vikosi vya wazalendo, wasije kabisa wakaendelea kubebwa kimkazo ndani ya kundi hili la waasi wa M23, wakati wazalendo wako hapo kwa ajili ya kukomboa maeneo ya Kongo. Makanaki Kasimbira John ndani ya Luvungi alikuja kuongea na raia, akaendelea kuwaambia ya kwamba ni kazi yake kupigana kwa ajili ya raia na wakongomani wote kwa ujumla. Ataendelea kufanya hivyo mpaka pale vita itakapoisha. Jenerali Makanaki Kasimbira John ndani ya Luvungi. Tuendelee na habari zetu. Guverneri wa Haut-Katanga Jacques Kyabula alifika Kinshasa jana le 28 juillet 2025. Ni baada ya 2 semaines ama ni wiki mbili ambazo zilikuwa zimepita, na ameitwa kabisa na ministre wa intérieur, ministre de l'intérieur, wakati ni ministre ambaye alikuwa ameita kabisa huyu gouverneur wa Haut-Katanga Jacques Kyabula. Baada ya wito huo Jacques Kyabula akakosekana baada ya siku chache, na anakosekana akaja kupatikana tena leo. Leo alifika Kinshasa kuitika kabisa ile convocation ya ministre de l'intérieur. Ni habari ambapo huyu Jacques Kyabula alifika huko, na baada ya kufika huko akapatana na ministre de l'intérieur. Wanachokiongelea tutakuja kujua baadaye. Tunaendelea na habari zetu. Baada ya mauaji ya kikatili yaliyofanywa na ADF ndani ya eneo ya Komanda huko ni Ituri, FARDC ilikuja kuambia raia ya kwamba itakuja kufanya vita vikali dhidi ya ADF ili kukuja kukomboa raia waliobebwa misituni na ADF. Vita ambavyo FARDC ilivitangaza dhidi ya ADF, ilisema ya kwamba ni wakati wa operation kali tena kubwa kupigana na ADF ili wamalize tatizo yake ndani ya Ituri, wakiwa wanaungana na wanajeshi wa Uganda UPDF. Mazishi yanafanyika huko wakati wakaji wengi kabisa walikuwa wamekimbia kijiji hiki. Mazishi yanafanyika ndani ya hali ya huzuni sana kwa mauaji ya kikatili yaliyofanywa na ADF dhidi ya raia ndani ya Eglise Katolike huko ni ndani ya Ituri. Tuendelee na habari zetu, tuelekee Uvira. Uvira wa FDNB, wazalendo na arme ya Kongo ambao wanaendelea kukalia mji wa Uvira, wanaendelea kuingia wengi kwenye uwanja wa vita, ikiwa wazalendo wao kabisa wanaendelea kukua présents kwenye maaxes tofauti ndani ya Sud Kivu. FDNB, wanajeshi wa FARDC walikuja kukutana wazalendo kwenye uwanja wa vita maeneo tofauti, maaxes tofauti kwa ajili ya kuendesha vita dhidi ya AFC M23, vikiwemo kulinda mji wa Uvira ambao uko na viziwa na kundi hili la wavamizi wa AFC M23. Ni habari ambapo huko wakaaji wengi wanaendelea kuona kwamba vita kabisa itakuwa hatari wakati wowote mapigano yatakapoanza. Wazalendo na FDNB, majeshi ya FARDC kuingia kwenye uwanja wa vita, hali itakuwa kabisa ya vita, kutakuja kukuwa vita hatari huko. Hizo ndizo taarifa ambazo nilikuwa nimewaletea. Basi nawaomba kusubscribe kama ya kawaida, kupartager habari hizi ziwafikie wengi. Asante sana.
Kumekuwa na maandamano ya